Namuonesha mambo kayaona mambo,
Kama ambavyo kama kawaida kabisa kila Ijumaa saa 2 kamili usiku tunakutana hapa mimi na wewe ambaye unapenda kujua nini kinaendelea mjini. Na nashukuru sana kwa mwitikio mzuri kabisa. Wiki iliyopita tulikuwa Morogoro, umeona balaa la Waluguru wa Kaguru pale, umeona balaa lao, watoto walikuwa vizuri kweli kweli. Lakini leo tena nakwambia bado nipo mkoa huo huo, kuna mwanamama mmoja hivi anakwambia yeye ni age go, lakini mambo yake mazuri. Age go, lakini ukimwangalia unaweza ukasema salamu alaikum binti, sio shida zake. Lakini nikukumbushe tu kabla tujaendelea, umbea wote ambao unauona, mibaruzo mikali iliyoipata hapo ya DJ Mtasha imedhaminiwa vizuri kabisa na si wengine bali ni Emirates Aluminium Profile. Hao ni wauzaji wa aluminium ambao wanapatikana nchi nzima. Mawakala wao wametaradadi kweli kweli. Unaambiwa sasa hivi kuna Euro section, unaambiwa Ulaya imehamia hapa jijini Dar es Salaam, imehamia hapa Tanzania, imehamia Mwanza, imehamia Kigoma, sio shida zao. Na kwa wewe ambaye ni mwanamama, mwanadada, kadada kazuri kazuri, kabinti unayejipenda, siku hizi wanaita mambo ya kuglow. Usiglow ukaanza kujichubua, maana mwenzangu wewe na kutazama hapo unasema una glow, mwisho wa siku ulikuwa mwenzangu tunakujua wewe Mwajuma ndala ndefu, sura yako nyeusi, una glow unaenda kwenye weupe unasema umeglow, hapo ni umejichubua. Lakini ukitumia Wixi product unakuwa na rangi yako hiyo hiyo. Yaani wewe sio mangala unakuwa chosi mangala. Wewe manka chocolate unakuwa manka chocolate kweli kweli. Basi mimi napenda tu kama unavyoona dada yako sina nene na mtu najiamini bara na pwani, makeup siku moja moja tu, lakini nyingine zote kwa sababu ya Wixi product na ringa. Mimi nalali kabisa. Nikwambie tu leo umbea uliopo leo unaambiwa to maintain sura zetu, to maintain miili yetu. Ehe, nimekutana na mwanamama anaitwa Halima huko na kati ya Morogoro katika umbea wangu huku na huku, kakutana naye mwenyewe anajiprodi kweli kweli. Mimi ni age go, lakini unaniona kashangaa. Unajua nadra sasa hivi mtu asimame aseme kabisa hapa mimi nina miaka 40 na miaka 60, lakini ukimtizama unasema mashallah, mbona maji hajaenda mbali sana, maji mazuri mazuri kabisa. Mwanadada huyo hapa leo anatugaia tips za kumaintain uzuri wetu. Yes, twende tukamsikiliza, alafu tukirudi hapa nitakujuza zaidi mengine na mengine. Endelea kuangalia Zamaradi TV. Nyuma ya kamera usisahau Ahmed Uwezo, anahakikisha unajua kabisa huyo anayesema ejigo, lakini mzuri mzuri kweli. Twende tukatizame.
namuonesha mambo kayaona mambo.
Asante sana ndugu mtangazaji, nimefurahi kwa swali lako zuri sana. Ili uwe age go, cha kwanza kabisa, yani unatakiwa ujiamini, alafu ujipende, kwa sababu unaweza ukawa na umri mdogo, lakini usipojipenda unazeeka, na ukawa na umri mkubwa, ukijipenda hauzeeki. Ndio maana tukasema umri unaendana, yani kuzeeka unakutaka mwenyewe. Ehe, kwa sababu unaweza ukawa na miaka 35 lakini ukawa unaonekana kama mtoto wa miaka 22. Leo mimi hapa unaweza kujua mimi na miaka mingapi?
Kwa haraka haraka hivi kama 28 hivi.
Hapana, ni ya kwenda 47. I'm serious, 47, lakini ukiniona najipenda, najiamini, najiweka smart.
Mashallah. Bado naita.
Ndio maana wakati wote mtu anaweza kuniona kama binti wa miaka 25, 22, lakini sitaki kujiweka mtoto, najiweka age go, lakini najipenda kimaridadi.
Lakini kimaridadi.
Ndio maana naambia wakina mama, hizi makeup zimeletwa kwa ajili ya age go, si za wadada.
Yes.
Na ukiangalia age go, wengi tunapendeza kwa ajili ya makeup, lakini mtu mwingine akitoka kwenye makeup atakiwa atengeneze uso wake vizuri kwa vitu vya asili. Mimi situmii chemical, natumia vitu vya asili, ndio maana mwili wangu naupenda, nakula vitu vya asili, nafanya mazoezi. Mimi hapa ukiniona na watoto wanne, mwingine kashamaliza chuo kikuu.
Usiniambie mama.
Serious. Lakini ukiniona unaweza kujua labda na mtoto mmoja, lakini na 4 boys, watoto wanne wa kiume wakubwa.
Mashallah.
Najivunia, na ndio maana sitaki kuzeeka. Nasema
Unataka wakwe zako wakija wakukute mama mkwe amechangamka.
mashallah, wanikute mwanamke mashallah, mama mkwe mashallah, na wao lazima watakuwa mashallah. Ukijipenda basi inatosha, lakini kikubwa kuutunza mwili wako, kuupenda mwili wako, na mume naye akikupenda basi mashallah, tabasamu linafanya unakuwa na age nzuri.
Unaji. Aha.
Lakini ukiwa na makasiriko, huna tabasamu, huwezi ukawa na siha nzuri, nuru nzuri, hata ukipaka makeup upendezi.
Nuru usoni kweli.
Mimi makeup nimejifanyia mwenyewe.
Mashallah.
Ndio maana naambiwa Halima House of Makeup Morogoro.
Umejipatia?
Nimejifanyia mwenyewe, najiangalia mwenyewe, age yangu nitokeje. Kuna age za wasichana na age zetu sisi age go, natakiwa utokaje. Unaona nimetokea ki Nigeria.
Mashallah.
Style yangu.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Na kurejesha tena, umesikia darasa hilo, anakuambia ili uonekane mzuri wakati wote unatakiwa ujipende. Na kujipenda kuna namna nyingi kweli kweli. Kujipenda sio lazima uwe labda unakula mabaga, unakula machipsi, unakula na nini. Miongoni mwa njia za kujipenda, kutokana na maongezi ya mwanamama huyo Halima, anakuambia pia kujipenda unatizama, sasa hivi nina njaa. Kama una njaa unajipenda, unakula. Kama hauna njaa unajipenda, usile. Nikaenda mbali zaidi bwana, nikamuuliza bwana, siri ni nini hasa? Maana ejigo sasa hivi ndio wanaonekana mabinti, alafu mabinti wanaonekana ejigo. Nikamwambia kwa sababu gani anadhani sasa hivi ejigo ndo wazuri, mabinti sasa wanakuwa ejigo. Mwanamama akafunguka. Twende tukamsikilize. Kayaongea mengi kweli kweli, nisiwe mwongeaji sana, nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Twende tukaangalie.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Vijana wa siku hizi mnapenda sana abuja abuja. Watoto wa siku hizi wanapenda kula chipsi, kula kuku. Unakuta miili inakuwa kama broiler. Lakini sisi tuliozaliwa zamani miaka ya 70, najisemea mimi, tumekuwa vizuri, tunashukuru. Alhamdulillah, wazazi wetu wametulea mboga za majani nini tunakula. Ukipata kuku siku moja moja unakula. Lakini pia kingine, kujiachia mwili. Mwingine anasingizia wakurithi. Hapana, si wakurithi. Unaweza ukawa wakurithi lakini ukautengeneza ukawa strong, ukawa mzuri. Ni wewe mwenyewe unatengeneza mwili wako. Ukijiachia kula kula sio kuzuri. Tufanye mazoezi. Wamama tunapenda kula maviporo, machipsi, sijui makuku ya kukaanga, mabaga haya, mapiza. Hapana. Mchana kula vyakula vizito, usiku kula vyakula vyepesi. Kula chapati, mandazi. Lakini mwingine hawezi, atakwambia hivyo vitu vya watu wa Pemba. Hapana. Vitu vyepesi, kwa sababu usiku unakula unalala. Mwili haufanyi kazi. Kwa hiyo ukila ukilala mwili haufanyi kazi. Ukiamka asubuhi vyakula haviyayuki. Kwa hiyo lazima unajenga, yani wanasema carbohydrate sijui tumboni inakuwa haifanyi kazi vizuri.
Mama, kuna siku mimi mwenyewe najitolea mfano, nimejaribu kula matunda nikalala, balaa nililonao humo ndani hatari hatari. Nyinyi unawezaje mkala matunda alafu mnalala kweli jamani?
Sio matunda tu, naweza jioni mimi binafsi naweza hata nikala chapati ya maji moja tu na maji na nikalala vizuri tu. Unatakiwa uzoee. Unaposikia njaa jitathmini, je, ningelikuwa katikati ya bahari na hakuna, sioni mbele sioni nyuma, chakula nakipata wapi? Unatakiwa uvumilie mpaka asubuhi. Ndio maana tunasema subira inasaidia, uvumilivu wengi wanakuwa hawana. Kwa hiyo jitahidi kula vyakula sio vya wanga sana usiku, itakusaidia. Sio kufanya diet eti usiku usile, no. Mchana kula, ila usiku jitahidi usile matunda peke yake. Mwingine matunda anakala matikiti, matikiti ni maji yale, hayafanyi kazi yote mwilini, lakini unatakiwa kula vyakula vyepesi. Nadhani nikikwambia vyakula vyepesi umenielewa.
Umeelewa, labda mtoli mtoli hivi.
No mtori. Yaani unakula ni vitu, chapati ya usiku unaweza ukala, au mkate hata slice 3 ukala. Aidha ukachemsha magimbi yako na viazi vitamu, lakini unakula na kitu ambacho ni chepesi, labda juisi yako tu kidogo, ukala ukalala. Na kama uwezi kula usiku, basi jitahidi mlo wako wa mchana. Sio kila wakati tu unataka kula. Subiria njaa iume. Njaa ikiuma kula.
Hata kama ni saa 10, basi ukila ile saa 10 yako usile tena usiku. Tafuta maji yako ya uvuguvugu, kunywa, lala, utaona lazima mwili utakaa vizuri.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Umesikia shoga yangu hapo? Kuona kabisa unanitazama huku unalamba chocolate. Sio shida zako, endelea kula tu. Kuona unanitazama huku unakula chipsi kuku, endelea kula kwa raha zako. Lakini nakukumbusha tu, mwanadada akasema kwamba sasa hivi tunakuwa watu wazima kabla umri wetu kwa sababu ya kupenda ubuje ubuje. Kitu kidogo mshikaki mama, bakuli la urojo hili, mama umekula viandazi, yani hauna njaa lakini unakula kula, ndio maana tunakuwa hivyo. Kwa hiyo kama unahitaji ku maintain mwili wako, hakikisha unafuata hayo aliyosema yeye. Miongoni mwa mazuri ambayo amesema zaidi, amesema kwamba tufanye mazoezi kwa sana, na imekuwa kitu kigumu kweli kweli kufanya mazoezi siku moja, kesho yake mwili unauma kweli kweli, kama umepigwa na wachawi wetu wa Gongo la Mboto, basi tafulani kabisa. Lakini nikwambie tu, jitahidi, jitahidi. Na wale ambao mwili wangu mimi wa kurithi, sijui nini nini, shangazi yangu alikuwa hivi, mjomba wangu, babu, ukoo wetu ndio hivyo, nakwambia hapana, kitu kama hicho hakuna. Mwili wako huo wa kurithi, lakini unatakiwa uwe vizuri vizuri.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Lakini bwana, umbea ndo kazi yangu inaoneka mjini, umbea ndo naupenda kweli kweli. Na mimi nikamuuliza Bi Halima, tunarudi kwake sasa, nikamuuliza lile jambo letu la wiki iliyopita, unavyojua mimi mbea anataka haja anipige, linasemekana mpira umerudi kwa kipa. Sasa nikamuuliza, ili mpira uende udansi dansi alafu urudi, unatakiwa ufanyeje sisi kama mabinti? Maana yeye amesema yupo kwenye ndoa miaka 20. Watu wa Morogoro mashallah wanajua kuvumilia. Yule diwani ulimuona miaka 43, yeye anakuambia miaka 20 yupo kwenye ndoa. Kwa hiyo nikataka kujua siri ni nini hasa. Tena tukamsikilize.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Vijana kikubwa hawana usiri. Ukiwa na mweza, mapenzi yenu mliokutana hayatakiwi mkiachana uyatoe hadharani. Stahamili, vumilia, ila ulivyokuwa unamfanyia yule kwingine, kama akivikosa lazima atakuja kurudi kwako tu. Sio mwanadamu wote hatujakamilika, kila mtu ana mapungufu yake. Hata mimi na mapungufu yangu kwa mume wangu, lakini sio leo nimeachika eti nikatoka nikaanza kutangaza, la hasha. Hata kwenye dini haiswi. Umeachika, mambo ya ndani yabaki kuwa ndani, ili huwezi jua ya Mungu kesho yule akazunguka akaona
Akaona kwa Bi Halima
hebu nirudi kule kule. Wanakuambia awali awali tu siku zote huwa haiwi awali mbovu hata siku moja.
kabisa, wahenga walinena
Awali ni awali, hakuna awali mbovu.
hakuna awali mbovu.
Kwa hiyo yule atazunguka karudi, na sisi tukasema mashallah, kwa sababu tulikuwa tunajua siku zote tunamuona pilika zote. Na mimi nilifurahia kama mdogo wangu, nikamwambia mdogo wangu, watu tunaolewa mwezi wa 3 kabla ya Ramadhani au ile baada ya Ramadhani huwa hatuachiki.
Umenipa siri kodi hiyo.
Nikamwambia huwa hatuachiki abadani asilani. Kikubwa kitabu, kaa chini, mswala wako ndio Mwenyezi Mungu, ndoa yako inadumu. Mimi na miaka 20 kwenye ndoa.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Haya haya mwenzangu, mwenye mdomo wako ambaye hauna mfuniko, wewe ambaye mdomo wako muda wote uo mwaru mwaru, umeolewa ndani ya mwezi, umerudi kwenu mama, unaanza kusema kwanza mwanaume mwenyewe visigino vyake sijui vimekatika, kwanza mwanaume mwenyewe kitambi chake sijui kinimfanya nini, kwanza mwanaume mwenyewe masikio popo, mwanaume mwenyewe apigi mswaki, mama unajimaliza. Kumbe hao unaongea nao wanakusikiliza, wanakuchota, wanaenda kumwambia shoga yangu, hata kama alikuwa kweli amekuacha kwa hasira, anataka kurudi, anashindwa kurudi kwa sababu umeongea mengi ya kuongea, umeongea sana. Nazungumza wenye ndoa zao, sizungumzi na nyewe wenzangu telemka tukae, sizungumzi na nyewe wenzangu kwenda kwenda alafu kurudi, nazungumza wenye ndoa zao. Kama ukiona kuna shida imetokea, mwanadada Halima anakuambia tunza kifua. Naambiwa awali ni awali tu, hakuna awali mbovu. Sawa wewe bibie, usinene ukamala Kajimaliza mpaka ukajimaliza tena, mwisho wa siku ndo amekurejea tena, kumtazama usoni unaona aibu, maana ulivyomsemaga, alafu unaona watu wanakupitia barabarani. So maneno yangu bali ni maneno ya Halima, huyo mwanadada kutoka Morogoro, ametueleza vizuri kabisa, na matumaini yangu kabisa umesoma darasa lako vizuri. Kuanzia leo hapo utaanza kula chapati ya maji alafu ulale. Mimi naogopa kweli kweli, kama akikushinda unaendelea kula tu mwenyewe, utajua mwenyewe, maana mwili wako kwani unakuwasha shogangu wewe. Lakini ambaye unataka mwili wako uwe mzuri mzuri, kula kula matunda nini, so usiku tena unakula kama unaenda kupigana na wachawi. Mimi naogopa kweli kweli. Ni dada yako Zainab Nyasenga Bi Kiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi Corporate Mbeya mwenyewe kabisa. Nimesimama imara bara na pwani, namba yangu ni moja tu hapa mjengoni Zamaradi TV, Home of Reality. Nyuma ya kamera alikuwepo Ahmed Uwezo akihakikisha kwamba unapata vitu vizuri, unapata kusikia vizuri yanayoendelea kujiri, unapata kuona picha kali, unapata kuona matukio vizuri kabisa. Ni Ahmed mwenye uwezo wake ni mmoja tu bara na pwani. Ehe, kaka director mwenyewe hana mbambamba, Baba Jamal, Mwarabu mweusi, sio shida zake. Leo sikuachi hivi hivi udugu wangu ambaye wewe umechagua namba moja tu 413 kwenye kisimbuzi cha Azam channel namba 413 Zamaradi TV, Home of Reality. Na wewe hasusan ambaye umehakikisha kabisa lazima uangalie Mwambao Mix ya Zamaradi TV, umwangalie Bi Kiguna, uangalie picha kali za Ahmed Uwezo, uangalie nini na nini kinachojili. Na kuambia ndugu yangu, ninavyokuletea umbea unavyofurahia, na siku yoyo nikija kuchambwa hapa uchekelee hivyo hivyo. Twende tunamalizia na udugu wangu, kwa heri mpaka wiki ijayo. Lakini usisahau kwamba madirisha mazuri, nyumba nzuri, Emirate Aluminium. Na wewe ambaye unasafirisha mizigo kutoka China, Blue Wave. Na mwanadada ambaye unataka kutaradadi, please call me ziwe nyingi. Hai kujibrand mjini, Wixi Product. Udugu wangu nakupenda.
Kwangu mimi mambo poa, namuonesha mambo.